وقضى فأبرم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي العرب والعجم سيدنا مولانا محمد صاحب الجود والكرم، وعلى آله وصحبه ذوي المناقب والشيم، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم يعود فيه الظالم إلى خالقه بالندم. أحبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekuja hapa kama ilivyotoka ishara, tumekuja kwetu kwa ajili ya kuja kushukuru neema. Hakika ni kitendo kinachofanywa kwa nia ya kushukuru neema, shukran lillahi ta'ala bi ni'matil walad, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni silsila ya mambo ambayo yakitimizwa yakafanywa, matarajio ni huyo mtoto alofanyiwa kuwa mwema sana. Mtoto hawi mwema tu kama vile mtu kupiga chafya. Mtoto hutayarishwa ili baadaye awe mwema, na matayarisho ni mengi kama walivyotuambia ulama. La kwanza ni kuchaguana vizuri wale watakaomleta huyu mtoto. Uchaguzi wao uwe ni uchaguzi wa sawa. Baba asikosee katika kumchagua huyo atakayekuwa mama watoto wake. Laisat kullu mra'atin tasluhu an takuna umman, sio kila mwanamke anafaa kuwa mama wa watoto wako. Mwingine ukimchukua litakuwa tatizo lako na la watoto wako. Uchaguzi huo mwanzo ndio unatengeneza mtoto mzuri baadaye. Na huyu mama na mawali wake wamchague vizuri anayefaa kuwa baba wa hawa watoto. Mwingine kama ilivyokuwa sio kila mwanamke anafaa kuwa mama, pia sio kila mwanamume anafaa kuwa baba. Uchaguzi huo ukifanyika vizuri ndio khutwatul ula au libnatul ula, tofali la kwanza la kutengeneza mtoto litaanzia hapo. Ukienda mbele kuna kitu kinafuata, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kilimo ambacho mazao yake ni huyo mtoto. Bwana mkubwa aliyetuleta duniani Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba. Si tunajua kama shambani kazi inofanyika ni kulima. Ishara yake ni kwamba hawa watu wawili kuna muda kinatakiwa kilimo. Basi kile kilimo kwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallu ala nabi.
kilimo kile kitanguliwe na kumtaja, alafu na kumuomba Allahumma barik lana wa barik fima razaktana. Anatayarishwa mtoto wa baadaye mzuri. Alhamdulillah, ikishaonekana shamba sasa mmea unaota, unakwenda na huo mmea utaendelea kutengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhana, kwa ile ile sura ya Al-Akh Al-Fadhil Sheikh Shuaibu aliposema 40, zile atwar ni 40 baada al-40, 40 40. Mungu ameamua kumtengeneza mtoto kwa siku 40 40, na utaona ajabu tukisoma katika suratu Yasin, na sote tunajua Mola ametuambia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa amruhu baina alkafi wan nun, kweli mpaka siku zote hizi si ilikuwa Mola aseme tu kuwa mtoto na akawa, lahdha, kuwa mtoto na akawa. Kwa nini siku 40 nutfa, siku 40 mudgha, siku 40 idhama, thumma kasawna al'idhama lahma, Fakasawna al'idhama. 40 40 hizi, ule uwezo wa Mungu wa kun fayakunu uko wapi? Hata sisi hapa, sisi ni makhluk, tukitaka tuseme kun, kaf na nuni, inatuchukua muda gani? Kun, si muda umekwisha kabisa. Lakini kuna siku 40. Baada ya siku 40 kuna siku 40 za damu, halafu siku 40 za nyama, siku 40 mifupa, takriban siku 160 atwar katika tumbo. Anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-ta'anni fil umur, katika kuyaendea mambo, hata kama jambo unalimudu vipi, lifanye kwa utaratibu, usilifanye kwa papara na kwa haraka, utaharibu. At-ta'anni min Allah, na ta'anni yenyewe ndo hii 40 40 40 ta'anni. Wal ajalatu min ash-shaytan. 40 hizi somo lake jingi, lakini moja ni kujua kuyaendea mambo kwa taratibu ili yawe mazuri zaidi. Hata darasani tumekaa darasani tukalelewa, ukifika muda wa mtihani na we ni mahir, darsa umelipokea vizuri, umelihifadhi vizuri, sasa mtihani umekuja. Kaida ya mtihani kabla ya kuufanya unausoma kwanza, au sio? Unasoma ule mtihani min akhiri awalihi ila akhiri, alafu ukaona mtihani huu bwana, mbona mtihani rahisi, mimi napata 100%. Ukileta papara unaandika unakwenda, basi utashangaa unapata sifuri na ule umahiri wako. Lakini kama utakwenda taratibu unakwenda, wallahi fa anta min alfaizina an-najihin. Haya, baada idhin amekuja duniani huyo mtu alokuwa anatengenezwa kwa utaratibu niloutaja. Siku akifika kwenye hii dunia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameiweka sunna ya kumtolea adhana yule mtoto, akaadhiniwa sikio la kulia, ikama ikafanywa kushoto. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Nini hapa? Iwe yale maneno ya mwanzo mwanzo, sauti za kwanza kuzisikia alipokuja kwenye hii dunia, iwe ni adhan na ikama. Asianze kusikia mziki, ataharibika. Asianze kusikia mipasho ya mtaani la na matusi. Mwenyezi Mungu aleta mtihani, kuna baadhi ya mitaa kuna matusi mengi sana. Yaani ukiamka asubuhi la kwanza unasikia matusi mpaka la mwisho wake ni matusi. Yule mtoto la kwanza asikilizishwe adhana na ikama. Kwa nini na adhana na ikama? Adhana na ikama kwa huyu mtoto ni kutangaza kwamba umri wake utakuwa mfupi, ataishi muda mfupi hapa duniani. Ndo ukaona siku ile anaadhiniwa, panakimiwa, lakini hakuna kuswali. Akishaadhiniwa mtoto hapaswaliwi la. Halafu siku akifa pataswaliwa tu, hakuna adhana wala ikama. Ishara gani? Ni kuashiria kama umri wa mtu ni baina al-adhani waswala, kati ya kuadhini na kuswali ndo umri wetu tuleta katika hii dunia hapa. Lakini inafika siku ya saba, bado anatayarishwa mtoto mwema huyu. Mtoto huyu siku ya saba, Mtume Muhammad ameweka mambo mengi takriban matano, yote yafanywe siku moja, yauma sabi. La kwanza ni atasmia, apewe jina. Siku ya saba mtoto hupewa jina, na jina lenyewe liwe zuri, apewe jina zuri. Min haqqi alwaladi ala walidihi an yuhsina ismahu, an yuhsina ismahu, basi jina liwe zuri. Usianze kutafuta majina bi'sa alismu alfusuq ba'da aliman, utaharibu. Na majina ya ovyo yamejaa mtaani, na yale majina yakija na wale watoto wanakuwa ovyo kama yale majina yao. Anapata kana mtu anakuwa mbaya isman wa maana. An yuhsina ismahu, jina liwe zuri. Lakini baada ya kumpa jina zuri siku hiyo, mtoto ananyolewa nywele zake alizozaliwa nazo, zinanyolewa zile nywele vizuri. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna sunna ya kuzipima zile nywele, zinapimwa zile nywele wazni wake, alafu zinakwenda kutolewa sadaka zile ile kima chake cha zile nywele. Lakini kuna sunna nyingine inaitwa khitanu, ni siku ya saba kumfanyia tahara yule mtoto. Halafu kuna sunna hilo tuleta hapa ni sunna ya AQIQA. Yote haya nini? Ni kutengeneza mtoto mwema ajaye.
Mnatengeneza mtu, mnatarajia atakuja kuwa mwanawachuoni, atakuwa kiongozi wa watu, atakuwa ni manfaa lilbiladi walibadi. Miji itafurahi na kunufaika na watu watafurahi na kunufaika. AQIQA. Mala aqiqatu dhabiha, adhabiha. AQIQA ni kichinjwa, ni yule mnyama ambaye na hapa leo ndio ambaye tutashughulika naye muda si mrefu hapa. Katayarishwa vizuri na sisi tunataraji hapa kheri kubwa ipo asubuhi kama hii. Yule mnyama anachinjwa ndio AQIQA na ndio mujarradi kwa hakika. Haya mengine tunayofanya hapa yote ni mazidi. Mazidi. Mujarradi wa kumchinja yule mnyama ndio AQIQA yenyewe. Halafu mnyama yule awe ni yule mnyama anofaa na kutosha kwenye udhiya. Awe ni mnyama asokuwa salima min aluyub, asiwe na dosari. Na hapa nina hakika hiyo kwamba dosari hatakuwa nayo alotayarishwa hapa. Na hii ni sunna, maukifi AQIQA ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyosisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufanyiwa mtoto. Na tumeelekezwa wazi wazi, mtoto wa kiume atapata wanyama wawili na mtoto wa kike atapata mmoja. Ni ile ishara ya Qur'ani, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Baada ya yule mnyama kuchinjwa, alafu itakuwa ni sadaka, atatolewa mnyama yule akiwa kapikwa matbukhan au mbichi, atapewa akarib, majirani watapewa kule yule mnyama bihulwin, kwa kitu kitamu asindikizwe nacho. Yote haya kama nilivyosema mwanzo kabisa ni maandalizi ya kutayarisha mtu kuwa atatufaa baadaye, awe mtoto mwema. Lakini pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila binadamu kwenye hii dunia anapata neema ya mtoto. Yahabu liman yasha dhukura wa yahabu liman yasha inatha au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kupata mtoto sio uhodari wa baba wala mama. Waweza kuwa mahodari kuliko jogoo, lakini wakafa hawana mtoto hata mmoja. Tumekuja kushukuru neema na tunamuomba Mwenyezi Mungu neema hii aidumishe na hasa kumpa umri mrefu huyu mtoto. Mungu ampe umri tawil na mfanye kama nilivyosema ni manfaa lilbiladi walibadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.